Leo ni tarehe 27 Januari 2021, mwezi wa kwanza unaenda kuishaisha hivyo. Hii ni miezi ambayo watu wengi wamekuwa wakilalamikia sana kwa namna ya tofauti. Mwezi mgumu, mwezi mrefu, sasa unakwenda kuisha. Mwezi wa pili utauanzaje? Umejipangaje na mwezi wa pili? Basi utajua mwenyewe jinsi ambavyo utaweza kupangilia mambo yako na kwenda sawa kabisa. Karibu sasa tuweze kukujuza yale ambayo yamekusudiwa kuweza kuleta hapa. Hapa ni Kibandani na sisi tuko hapa kwa ajili ya kuweza kupitisha kwenye vichwa vyake vya habari vya magazeti ambavyo vimeweza kuandikwa siku hapa leo, na hii ni Uhondo TV. Asante kwako ambaye umekwisha kusubscribe Uhondo TV. Aliye kwenye kamera anaitwa Director Kevin Kimonga, nami naitwa Emmanuel Charles. Karibu sasa tazame yapi ambayo yameweza kuandikwa ndani ya vichwa hivi vya habari vya magazeti siku hapa ya leo. Na hapa nikitazama ninayo magazeti KMKM ambayo niko hapa kwa ajili ya kuweza kupitishwa kwenye vichwa vyake vya habari leo Januari 27, 2021. Nalo gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii hapa habari kubwa imeandika uhaba mafuta ya kula, shehena nyingine yaja bandarini da. Habari katika ukurasa wa pili. Operation ya watoroshaji wa mifugo yatangazwa, habari utaikuta katika ukurasa wa tatu ndani ya gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Waziri apigilia msumari magari kukaguliwa TBS, habari katika ukurasa wa pili ndani ya gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Wapandishwa kizimbani tuhuma wizi wa mbolea, habari katika ukurasa wa tatu ndani ya gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Ripoti maalum ongezeko la watu inavyotishia uhai hifadhi Ngorongoro, habari katika ukurasa wa 4 utaikuta imeweza kuandikwa kwa uzuri kabisa katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii leo siku ya Jumatano. Hapa kuna habari ya michezo, Gomez ya kunwa na Chikwende Kahata, habari katika ukurasa wa 24 ndani ya gazeti hili la Nipashe imeweza kuandika uzuri na undani wa taarifa hiyo. Nigeukie gazeti la Raia Mwema Muungwana ni Kitendo lenyewe hapa limeandika Chadema kufumuliwa, ambao wenzake wajifungia Zanzibar, Secretariat kupanguliwa, kina Mdee Bulaya hatihati, habari katika ukurasa wa tatu. Adaiwa kuteketeza familia yake kwa sumu mapanga, habari katika ukurasa wa pili ndani ya gazeti la Raia Mwema Muungwana ni Kitendo siku ya Jumatano imeweza kuandika undani wa taarifa hizo. Gazeti la Tanzanite Fahari ya Tanzania yenyewe hapa limeandika Magufuli kuzindua shamba la miti Chato leo, habari utaikuta katika ukurasa wa tatu na gazeti la Tanzanite Fahari ya Tanzania. EWURA yaagizwa kupambana na rushwa uzembe, habari katika ukurasa wa sita. BRELA kufanyia maboresho makubwa mfumo wa huduma kwa wateja, habari katika ukurasa wa sita ndani ya gazeti la Tanzanite Fahari ya Tanzania. Serikali yaagizwa kusakwa watoroshaji mifugo, habari utaikuta kwa uzuri kabisa ndani ya gazeti la Tanzanite Fahari ya Tanzania. Gazeti la Mwananchi hapa lenyewe habari kubwa limeandika Maalim afunguka tofauti uongozi wa Mwinyi Shein, awachambua jinsi walivyoongoza serikali ya umoja wa kitaifa, atoa hofu wanachama wa ACT Wazalendo. Baraza la Maaskofu latoa waraka wa angalizo, serikali yatoa kauli kivipi? Habari katika ukurasa wa pili ndani ya gazeti hili la Mwananchi limeweza kuandika undani wa taarifa hiyo. Pasua kichwa vinyonga 74 nao watoroshwa nchini wakamatwa Austria, habari katika ukurasa wa tatu la gazeti hili la Mwananchi limeweza kuandika undani wa taarifa hiyo. Gazeti la Mwananchi limeendelea kuandika hapa habari zake. Habari nyingine imeandikwa shule binafsi zapeleka kilio kwa Rais Magufuli, habari utaikuta katika ukurasa wa 4. Ripoti maalum shirika la chuma la taifa ndoto ya matumaini iliyogeuka fedheha, habari katika ukurasa wa 8. Lakini wakili aliyetetea ujira wa mawakili nchini afariki dunia, ni nani huyo? Habari ipo ndani ya gazeti hili katika ukurasa wa 6. Stars kufa au kupona chani, habari katika ukurasa wa 32, habari ya michezo hiyo ndani ya gazeti hili la Mwananchi. Gazeti la Fahari Yetu kimbilio la wananchi, habari kubwa, mwanaharakati wa kizungu azishukia nchi za Afrika kuhusu corona, habari utaikuta na gazeti la Fahari Yetu kimbilio la wananchi. Magufuli kuzindua shamba la miti zaidi ya milioni 7.4, habari utaikuta katika ukurasa wa 3 na gazeti la Fahari Yetu kimbilio la wananchi. Watumiwa 67 wa utoroshaji mifugo wasakwa, habari katika ukurasa wa 5. Wakulima Singida kuuza mazao kwa mfumo wa stakabadhi ghalani, habari katika ukurasa wa 6. Mtandao wa barabara nchini waimarika kwa asilimia 87, habari katika ukurasa wa 3 na gazeti la Fahari Yetu kimbilio la wananchi. Nigeukie gazeti la Jamvi la Habari lenyewe hapa limeandika kazi inaendelea na JPM, mtandao barabara nchini waimarika. Habari katika gazeti hili la Jamvi la Habari ni asilimia 87, mtandao wa barabara za taifa umeimarika na kufikia wastani wa asilimia 87, wilaya asilimia 56. Lakini JPM kuzindua shamba la miti la pili kwa ukubwa nchini leo, habari katika ukurasa wa 4. TAKUKURU yaonya wanaotorosha madini ya Tanzanite, habari katika ukurasa wa 5 ndani ya gazeti Jamvi la Habari. Imeweza kuandika undani na uzuri wa taarifa hii. Majaliwa aongoza uombolezaji maziko mbunge wa CCM, habari katika ukurasa wa 4 ndani ya gazeti hili la Jamvi la Habari. Tanga kutumia bilioni 8 kuimarisha miradi ya maji, habari hii utakuta ndani ya gazeti hili la Jamvi la Habari. Na habari nyinginezo za michezo pamoja na burudani zimeweza kuandikwa ndani ya gazeti hili hapa kama ambavyo inaonekana. Atletico Madrid wazidi kutamba La Liga, Nandy kukamilisha klabu yake na msanii huyu, habari katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Jamvi la Habari. Kwa uzuri kabisa sasa ni kupitishe kwenye vichwa vya habari vya magazeti yaliyoandika habari za michezo pamoja na burudani, na nalo gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani yenyewe hapa limeandika huko kumekucha, kazi yaja na mikakati mizito, aongeza watatu benchi, Saido freshi, Mkoko Shikalo warudi kambini. Habari utakuta ndani ya gazeti hili la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Gomez Chikwende Bala, Papa Mwinyi Zahera huyu hapa bwana. Habari katika gazeti hili la Mwanaspoti, yule beki alikaba sana Kasaini. Habari ipo ndani ya gazeti hili la Mwanaspoti kata ya michezo na burudani. Mungu tusaidie Stars. Stars katika mechi ya leo wanapaswa kushinda tu, hakuna matokeo mengine yanayoweza kuwabeba. Habari katika ukurasa wa 5 ndani ya gazeti hili la Mwanaspoti kata ya michezo na burudani. Viongozi wa wachezaji wa Yanga jana jioni walilonga na vigogo mazoezini ambao waliwapa mikakati kibao. Habari ndani ya gazeti hili la Mwanaspoti. Na ratiba ya EPL hapa kama ambavyo inaonekana leo Jumatano, Manchester United na Sheffield majira ya saa 5:15 usiku katika dimba la Old Trafford. Hapa ni ndani ya gazeti ya Mwanaspoti katika michezo na burudani imeweza kuweka ratiba hiyo. Gazeti la Msimbazi leo Jumatano lenyewe hapa limeandika na huyu tena Simba mtaua, kifaa cha chani cha saini Msimbazi. Lakini Mdua wawa Nyoni Onyango acha kabisa, chagua wawili wa kuanza mitambo Simba kutestiwa leo. Habari katika ukurasa wa pili. Inafungua na Al Hilal ya Sudani, Gomez yapanga first 11 mpya. Habari utakuta na gazeti hili la Msimbazi. Mafundi Simba ampa Gomez mifumo mitano, Lukosa atoa hofu Simba, Mafia wa Simba kwa Nigeria waitikisa hadi Orlando Pirates. Habari katika ukurasa wa pili ndani ya gazeti hili la Msimbazi imeweza kuandika undani wa taarifa hizo za kimichezo katika upande wa klabu ya Simba. Gazeti la Champion hapa nahitimisha nalo lenyewe limeandika Lokosa Chikwende waiteka Simba dakika 100. Lokosa atikisa kwa mashuti apiga mbili, Chikwende awateka mashabiki awachambua mcheki Simba kama kicheche kwa pasi mtamkoma. Stars kufa au kupona channel leo. Jonas Mkude imeshamalizana na Simba, habari ipo ndani ya gazeti hili la Champion. Kocha Yanga afunguka ishu ya kuuza mechi ligi kuu, habari utaikuta ndani ya gazeti la Champion. Kazi anza na pacha ya Fiston Saido, Simba shusha jembe lingine la kafu. Habari ndani ya gazeti la Champion leo Jumatano, michezo na burudani imeweza kuandika undani wa taarifa hiyo. Tumeweza kuhitimisha kupitisha kwenye vichwa vya habari vya gazeti ambayo yako hapa kibandani siku hapa leo, kama ambavyo umeweza kusikia na kuona, bila shaka umeweza kuhabarika kwa uzuri kabisa. Nikwambie tu kila laheri kwako ambaye unaendelea kufanya maandalizi mema kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unatimiza yale ambayo umepanga kuweza kuyatimiza ndani ya mwaka huu wa 2021. Na ndio kwanza kabisa mwezi wa kwanza huu tunakwenda kumaliza, mwezi wa pili unafuata, bado una nafasi ya kuhakikisha kwamba unafanya makubwa zaidi ndani ya mwezi huu wa ndani ya mwaka huu wa 2021. Asante, tutane tena wakati mwingine ndani ya kibandani ya Uhondo TV kuweza kukujuza yatakayokuwa yameandikwa ndani ya vichwa hivi vya habari vya magazeti. Jina langu naitwa Emmanuel Shazi, ambaye yuko nyuma ya kamera anaitwa Director Kevin Kimonga. Nikwambie tu usisahau kusubscribe Uhondo TV na kubofya alama ya kengele ambayo itakupa nafasi ya kuwa pamoja nasi kwa taarifa mbalimbali.